Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la zalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bishararin kalqasr kaannahu jimalatun sufr wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Kwa mara ya mwisho kwenye sura yetu hii ya 77, Suratul Mursalat, tulifikia katika aya 28. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya nambari 29. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutupa hoja na dalili kuanzia aya ya kwanza mpaka hiyo aya 28, ya kwamba hatukuumbwa bure tukaletwa hapa bila ya lengo kuwa tufanye tutakavyo. Tumeletwa hapa kwa lengo maalum. Sasa wale wanaoishi nje ya lengo la kuletwa hapa, hatimaye huko mbele ni maharibiko, na wale watakaoishi hapa wakaendana na lengo la kuletwa kwao, hiyo ndio tunu watatunzwa kwenye maisha mazuri ya fahari baadaye. Kwa hiyo kuanzia aya hii ya 29 Allah anatuambia habari ya mambo yatakayokuja baadaye, baada ya ulimwengu huu. Siku ya Kiyama, wale waliopinga hakuna kufufuliwa, au waliojiona tuko huru kufanya kila tunaloliweza, wakasema Mungu ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu, asiingilie mambo yetu. Kuna siku Allah anasema atakuja kuwahukumu viumbe wake, waliopatia anawalipa jazaa ya kupatia kwao, watakuwa kwenye neema, na waliokosea atawaadhibu kwa sababu ya kutokushukuru neema walizopewa. Kwa hiyo watu wabaya wataambiwa siku ya Kiyama, intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, liendeeni lile ambalo duniani muda wote mlioishi mlikuwa mnalikataa, mnalikadhibisha. Ni adhabu. Msema hakuna adhabu, hakuna chochote, tuko huru kufanya kila tunachotaka. Kwa hiyo watu wakatumia akili zao, wakaenda na uwezekano, possibilities, kila jambo ambalo ni possible kwao wanafanya. Hawakuheshimu yale maamrisho, makatazo, hili ni la kheri, hili la shari, hili linafurahisha, hili linakasirisha. Hawakujichunga, walijisikia wako huru, na kwa sababu wako huru, kila wanaloweza kufanya kwenye uhuru wao wafanye tu. Kwa hiyo siku ya Kiyama kwenye uwanja wa Mahshar, baada ya kuhukumiwa watu, Wale ambao hukumu yao ni makosa wataambiwa hivi: intaliqu, ondokeni hapa kwenye uwanja wa hisabu, kesi yenu imekwisha na hii ndo judgment. Intaliqu ila, nendeni kwenye lile jambo ambalo ma kuntum bihi tukadhibun, all life long, muda mliokaa duniani jambo hili nyinyi hamkulikubali, mlikuwa mnalikadhibisha. Jambo gani? Ni adhabu. Kwa hiyo nyinyi mmehukumiwa, nendeni kwenye adhabu. Intaliqu ila dhillin, nendeni kivulini. Ondokeni hapa juani, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kivuli chenye matawi matatu. La dhalilin wala yughni min allahbi, lakini kivuli hicho hakina zile faida za kivuli. Sio dhillun dhalil, sio kivuli kinachomfunika mtu kikampunguzia maafa ya joto. Dhillun dhalil watapewa watu wa peponi. Ukuluha daimun wa dhilluha, peponi wanaambiwa vyakula vyao viko constantly permanent, na siku zote watu wa peponi wako kivulini. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, peponi hakuna jua kali la kumfanya mtu apunguze nguo ajipepee. Hali yake ya hewa imekadiriwa ni fresh saa zote, wala hakuna baridi ya kusema labda nitafute blanket, nitafute jacket, nitafute nini, baridi imezidi. Hali yake ya hewa ni rafiki saa zote za mwaka. Lakini kwa watu wa motoni, hata wakitajiwa lugha kama hizi za faraja, nendeni kivulini, si kivuli chenye faida. La dhalilin, kivuli hicho hakina faida. Wala yughni min allahbi, wala hakimsaidii mtu kutokana na moto. Hicho kivuli chenyewe ndo moto wenyewe. Maana innaha tarmi bishararin kalqasri, kivuli hicho ukishakaa hapo kivulini utaona yanaruka macheche. Cheche moja kalqasri ni kama palace fulani hivi, jumba kubwa la fahari limeruka juu, ndo cheche moja ya moto ya motoni, kwenye moto wa Jahannam. Kaannaha jimalatun sufr, macheche yake utasema ni ngamia wa rangi ya manjano. Cheche ya moto si rangi ya manjano, utasema ni ngamia, jinsi ilivyokuwa halitasawiriki lilivyo sura yake. Hayo ndo mazingira ya watu wabaya baada ya kuhukumiwa kesi zao na wakakutikana wana makosa. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itathibiti kwa wale ambao taarifa zote hizi wanafikishiwa, lakini wanazikataa, wanazikadhibisha. Bwana we, nafasi yako hii ya duniani ndo rasilimali yako, itumie vizuri, zitumie dakika hizi kwa manufaa ya unakokwenda baada ya kuondoka hapa. Anasema mimi sikubali kama kuna mengine baada ya hapa, maisha ndo haya haya. Kwa hiyo akaishi na maisha yake mpaka siku zikesha akaondoka. Kwa hiyo hata na hili kwamba kuna mambo ya hukumu huko baadaye, ukipatia utapata kheri, ukikosea utapata shari, na hili pia watu wanalipinga. Kwa hiyo Allah anasema wale waliopinga adhabu kali imeandaliwa kwa ajili yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Aya iliyomalizia kwenye darsa ya mwisho ni hiyo, wailu yaumaidhil lilmukadhibin, ole wao siku hiyo, adhabu kali imeandaliwa kwa wale ambao wanakadhibisha. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, yani intaliqu ila adhabi jahannam, nendeni kwenye adhabu ya jahannam.
Alladhi kuntum tukadhibuna bihi fi dari dunya. Jahannam ni adhabu ya moto ambayo mliambiwa kwa muda mrefu mlioishi duniani, lakini hamkuamini kwamba kuna hicho kitu. Sasa leo ndo mtauona ule moto wenyewe. Wa hadha alkalamu taquluhu lahum khazanatu nari, maneno haya watakuwa wanaambiwa hawa watu waliohukumiwa kwenda motoni na wale walinzi wa motoni, wafanyakazi wa motoni. Kama mahakamani hapa duniani, unaenda na kesi yako ya jinai, siku jaji anasema hukumu nitakuja kusoma tarehe fulani. Ikisomwa hukumu, mahakama ikisema umefungwa miaka 8, yani wewe pale ni mtu wa magereza, wanakuchukua magereza, unaenda zako jela pale pale. Tena kama utaenda na kilio au utacheka utafanyaje, lakini wenye kazi yao wapo wanakuchukua. Unaingia kwenye karandinga la magereza mpaka jela. Kwa hiyo na pale kwenye uwanja wa hukumu wapo wafanyakazi wa peponi, wako wafanyakazi wa motoni. Waliohukumiwa kwenda motoni ndio watakaoambiwa maneno haya na wale wafanyakazi wa motoni. Ndio Shekhe anasema wa hadha alkalamu, maneno haya, taquluhu lahum khazanatu nari, hawa waliohukumiwa adhabu maneno haya watakuwa wanaambiwa na wale wafanyakazi wa motoni ambao ni malaika. Taqri'an wa tawbiha, wanawaambia kwa kejeli na bezo, wanawabeza, nyewe wazembe wakubwa, mmepewa muda wa kutosha, mmeletewa mitume, mmesomewa aya, hamkunufaika na chochote, mpaka matokeo yake ndo mmecheza na time mkapata matokeo haya. Thumma wadaha dhalika aladhab wa fassalahu faqal, alafu Allah akaifafanua hiyo adhabu yenyewe, kaichanganua ifahamike vizuri. Faqala, akasema intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kivuli hicho kina section tatu. Watu tukitoka makaburini hiyo siku ya kufufuliwa, tutatoka mbio. Mbio ni kwa sababu ya mfadhaiko na mshtuko. Kama umekurupushwa kwenye usingizi kwa ajili ya sauti za tishio, moto moto moto, ukakurupuka ukatoka tu mbio, au ukaambiwa pana tetemeko na ukahisi mle ndani una shake. Wengine anatoka hata nguo havai. Kwa hiyo faza ndio inamfanya mtu atoke kaburini mbio. Unakwenda wapi? Hajui anaenda wapi. Kwa nini unaenda mbio? Hajui kwa nini anaenda mbio. Lakini wote wakitoka kaburini, au sote siku hiyo tukitoka makaburini, tutakuwa tunakimbia. Lakini kokote utakakoelekea, ardhi ndo hii hii moja. Mwisho wa mbio zako utajishtukia umesimama kwenye uwanja. Sote tutakuwa tuko uwanjani. Na inaitwa yaumul qiyama kwa sababu ni siku ya kusimama. Hakuna mabenchi ya kukaa kitako, hakuna vivuli kwamba labda kumejengwa vibanda au kuna mahema au mashamiana. Tumesimama uwanjani, na jua litakuwa umbali wa maili 1 tu kutoka ulipo utosi wa binadamu, litakuwa liko karibu. Jua hili ndo litakuwa lishaharibiwa. Hilo jua litakalokuwepo siku hiyo ndo jua tena litakuwa hilo la milele, liko umbali wa utosi kutoka utosi wa binadamu umbali wa maili 1. Ardhi haina majani, iko ardhi yenyewe kama ardhi. Sasa hivi jua liko umbali wa maili 93 milioni, likiwaka ardhi huikanyagi bila ya kiatu. Siku hiyo lipo karibu. Na halafu si siku moja kwamba ina masaa 12 halafu imekwisha. Ni siku moja ndefu sana.
Kwa wastani wa vipimo vya siku zetu za duniani, siku moja hiyo ya huko ni kama miaka 50,000 tunayohesabu hapa duniani. Ni siku ndefu mno. Sasa kipindi chote hicho kuanzia kutoka kaburini, miaka inaenda, Allah hajaanza kufanya hisabu. Siku akianza kufanya hiyo hisabu na kuhukumu watu, pia ni a long period of time, muda mrefu, bado watu watakuwa wako juani na hapana chakula wala kinywaji. Mawqiful qiyama, hakuna huduma ya chakula wala kinywaji. Jua kali, joto jingi, jasho watu linawatoka. Sasa baada ya hukumu ndo unaambiwa basi hapa juani sasa ondoka, nenda kivulini. Lakini hicho kivuli bora ukae pale juani kuliko huko kivulini unakokwenda, maana ndo kwenye unaenda motoni. Kwa hiyo Allah kaweka wazi, kafafanua, kaielezea hiyo adhabu, hicho mlichokuwa mnakikadhibisha kwenye dunia yenu, kwa sababu mlijisikia mko huru, mkaona hamna tatizo. Intaliqu ila dhillin, ondokeni hapa juani, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kivuli chenye matawi matatu. Hata kituo cha polisi tukiingizwa, anakuja ofisa anauliza, vipi mshawapa chai? Usifikiri chai ya African Pride ni fimbo mwanangu. Yani lugha za kejeli kejeli kejeli. Unaweza ukaingia tamaa, pengine tangu uingie kituoni siku mbili hujala. Saa kija bosi, mmewapa chai hawa? Yani mmewaweka tu kama maharusi, angalau mmewachapa kidogo. Kwa hiyo na hapa ushakaa juani kwa muda mrefu, kutajiwa lugha nenda kivulini ni lugha kidogo ina faraja, lakini haina faraja. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kivuli hicho kina matawi matatu, kina sehemu tatu. Yani maana yake idhhabu fastadhillu, nendeni mukakae kivulini. Idhhabu, nendeni, fastadhillu, mkajistiri kivulini. Kivuli chenyewe dhillu dukhanin kathifin, ni kivuli cha moshi mzito, moshi mzito mwingi. Min dukhani jahannam, moshi unaotoka kwenye moto wa jahannam. Moto unawaka, umetengeneza moshi. Kwenye kivuli cha huo moshi ndo mnaambiwa nendeni basi huko. Yatafarrau minhu thalathu shu'abin, kivuli hicho kimejigawa matawi matatu. Kwa hiyo lolote katika matawi matatu watakaa watu chini yake. Nendeni huko kivulini. Lakini kivuli hicho, kwa taarifa yenu, la dhalilin wala yughni min allahabi. Kwa watu wema Allah akasema wayudkhiluhum dhillan dhalila, atawaingiza watu wema wa peponi kwenye vivuli vyenye manufaa, vivuli vyenye burudani. Umeshawahi kutembea siku ya jua kali, kaskazi, kachaga, nguo umevua, jasho linakutoka, alafu ukakuta mti pahala hivi, basi hutamani kuondoka, maana pale chini ya mti unakuja upepo, una ubaridi fulani, jasho lako linakauka, na ukisema ukae kitako usingizi unakuja kwa raha ya kile kivuli. Kwa hiyo kile ndo kinaitwa dhillun dhalil, kivuli ambacho kina manufaa kwa mwenye kukitumia. Lakini kivuli hichi wanachoambiwa waende watu wa motoni, la dhalilin, laisa huwa dhillun dhalil, hicho si kivuli chenye faida yoyote katika faida za kivuli. Wala yughni min allahbi, wala hakimsaidii mtu kutokana na muwako wa moto.
Sio kasema niko kivulini kuna nafuu kidogo, yani hapo ndo balaa zaidi. La yadhillu man yakunu tahtahu, kivuli hichi hakimsitiri yule anayekaa chini yake. Yuko chini ya moshi lakini hayuko kivulini, si kivuli chenye faida. Wala yaqihi harra shamsi, wala kivuli hicho hakimsitiri na ukali wa jua. Kama huwa halu dhilli almamdud, kama ilivyo hali ya kivuli cha peponi kilichosifiwa kuwa fi dhillin mamdud, watakuwa wako kwenye kivuli kipana kikubwa. Majina tu yanafanana, kivuli kivuli, lakini kivuli cha mtu mbaya si sawasawa na kivuli alichoahidiwa mtu mwema. Wala huwa yadfau anhu aidan alsinata nari, wala kivuli hicho mtu anayekaa chini yake hakimkingi na zile fire flames, ndimi za moto. Uko kivulini, lakini hapo kivulini moto unafika, ndo zinafika zile fire flames, ndimi za moto, usalimiki nazo. La yadfau anhu aidan, kivuli hicho hakimkingi aliyekaa hapo kivulini, alsinata nari almundalia, ndimi ambazo zinachomoza zikia mpaka walipo hao watu walipokaa. Min kulli janibin, zinafika kila upande katika pande walizokaa watu. Katoka juani kwenye uwanja wa hisabu, anaambiwa nenda kivulini, ndo keshaingia motoni tayari, yani tayari ndo yuko motoni. Qala Tabari, amesema mwanawachuoni At-Tabari, la huwa yudhilluhum min harriha, kivuli hicho watakachoambiwa waende hakiwasitiri kutokana na joto la huo moto. Hapo kivulini ndo tayari wameshaingia motoni. Wala yukinhum min lahbiha, wala kivuli hicho hakiwasitiri kutokana na ndimi za moto ule unaowaka, unawafika hapo walipo. Wadhalika innahu yartafiu min waqudi jahannama ad-dukhanu. Hii imeitwa kivuli kwa sababu kutokana na fuel inayoingizwa kwenye moto wa Jahannam. Waqudi ni kuni au nishati, kama tulivyoambiwa waquduha nnasu walhijara, nishati za moto wa Jahannam ni watu na mawe. Kwa hiyo kadiri watu na mawe wakiingizwa kwenye huo moto, moto huo ndo unazidi kasi ya kuwaka. Maana ndo tabia ya fuel au nishati. Ukiingiza magogo, moto unazidi kurindima, unakuwa mkali zaidi. Kwa hiyo watu wakitiwa kwenye moto, moto unazidi nguvu ya kuwaka. Mawe walioyafanya miungu, mawe ya mizimuni, masanamu na nini, hayo ndo mawe yanayoenda motoni. Usije kusema kwamba mawe kwani yana makosa gani mpaka yapelekwe motoni? Allah amesema katika Suratul Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi washirikina nyinyi, kila mnavyoambiwa hamsikii, nyinyi na hiyo miungu yenu mnayoiabudia badala ya Allah, iwe masanamu ya mbao, ya dhahabu, ya fedha, ya udongo, ya mawe, nyinyi na miungu yenu ninakupelekeni pamoja kwenye moto wa Jahannam. Maana hapa mmechoka kupoteza wakati kuiabudia na kuiomba. Kwa hiyo ninakuwekeni pamoja mkaiombe huko msaada miungu yenu. Si miungu hii, basi ninakuwekeni pamoja. Kwa hiyo mawe hayo na watu wake wakitiwa motoni, moto unazidi kuwaka, na kila ukizidi kuwaka moshi unazidi kuwa mwingi. Maana hiyo nishati ikiingizwa humo, moto unawaka. Ukiwaka, ukizidi kuwaka, moshi unapatikana. Maana sio moto kama huu wa umeme, ni moto wa kuwaka. Kwa hiyo unatengeneza moshi. Huo moshi ndo kwa mbali unaonekana kama kivuli, lakini sio kivuli.
Fa idha tasaada, ndimi za moto zikipanda juu, na huo moshi ambao ndo huwa unakaa baada ya hizo ndimi za moto juu yake unatokeza moshi. Idha tasaada, ukipanda juu, tafarraqa shu'ban thalatha, moshi wake utakuwa umejigawa matawi matatu. Moto unazidi kuwaka kadiri wakiingizwa watu, ndo nishati yake, na moshi unaongezeka kadiri moto ukizidi nguvu ya kuwaka. Kwa hiyo moshi ukipanda juu utatengenezeka kama matawi matatu hivi. Hivyo ndo alivyosema mwana wa chuoni huyu At-Tabari. Qala al-mufassiruna, wanawachuoni wengine wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, summiya al-adhabu dhillan, adhabu imeitwa kivuli, tahakuman wa istihzaa, ni lugha ya kejeli tu. Istihzai wanafanyiwa watu kama wao walivyomfanyia Mola wao istihzai duniani. Wamekatazwa mambo lakini wakawa na lugha mbaya mbaya wanasema. Wameamrishwa mambo wakawa wanakejeli kupita kiasi. Kwa hiyo na wao wanaenda kulipwa kwa mujibu wa walichofanya. Amba basi nendeni kivulini, ondokeni juani, eh? Ni kejeli. Inaitwa hivyo istihzaan bil muadhabina, wanafanyiwa istihzai wale watu ambao wanastahiki kuadhibiwa kwa sababu ya dharau yao. Wamemdharau muumba wao, hawakuheshimu maamuzi yake, makatazo yake, maamrisho yake. Baada ya kuumbwa vyema, kaja hana akili, hana uwezo, hana elimu. Baada ya kupata hivyo alivyopata, kapewa, alafu shukurani hana. Anatumia akili yake vibaya, uzuri wake anautumia vibaya, mali aliyomiliki anatumia vibaya, wakati hakuja na mali hapa. Elimu alionayo yeye msomi, anatumia elimu yake vibaya. Mawasiliano yake na muamala baina yake na muumba wake mbovu muda wote alioishi. Kwa hiyo atastahiki na yeye afanyiwe dharau kama alivyofanya dharau. Falmu'minuna fi dhilalin wa uyun, waumini katika Qur'ani wameambiwa watalipwa malipo ya kukaa kwenye mazingira yenye vivuli. Dhilalin ni vivuli, dhillin ni kimoja, dhilal vingi. Wa uyun, wameambiwa ardhi yao waumini ina mito chemchem, iko very fertile, ardhi yao nzuri. Falmu'minuna fi dhilalin wa uyun, waumini wameahidiwa wataenda kukaa kwenye maeneo ya vivuli, hakuna joto wala jua lenye kusumbua. Wa uyunin, na maeneo ya ardhi yenye mito. Walmujrimuna, lakini waliofanya makosa, fi samumin wa hamim, wameambiwa wao wataenda kukaa kwenye samum na hamim. Samum ni mahala unapokaa hata iwe kivulini, lakini ile hewa unayovuta ya moto inaunguza kwenye njia inayopita hewa, ndo samum. Kama Arabuni tu hivi, siku za joto kali, basi hata ile hewa yake unayovuta inakata humu ndani inamopita, najisikia tu unaungua ungua hivi, hali sio ya kawaida. Wakati mwingine hata ukikohoa inatoka damu fulani, unajisikia umefanya flu ya joto, ukipenga mafua yanatoka na damu. Sasa hiyo duniani mahala rafiki iko hivyo, wewe uko motoni. Kwa hiyo hapo unapoambiwa ukae, ile hewa unayovuta ni ya moto, ndio inaitwa samum. Wa hamim, hamim ni maji ya moto yaliyochemka sana. Yatufuna bainaha wa baina hamimin anin, watakuwa watu wa motoni wanatembea au wanapita baina ya hewa ya moto, na kwa kiu itakayowakumba wakihitaji maji wanapewa maji yaliyochemka sana, ndio hiyo hamim. Hewa unayovuta moto, ukisema ninaomba maji, maji ya moto, na hapo ulipo uko kwenye moto.
Wa dhillin min yahmum, na watu wa motoni wameambiwa fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmum, watakaa kwenye samum, hewa ya moto, wa hamim, maji ya moto wakihitaji kunywa maji, wa dhillin min yahmum, na kivuli ambacho kivuli chenyewe kinaunguza. Huko kivulini hupigwi na jua, lakini kivuli chenyewe kinaunguza, si kivuli chenye manufaa. Walyahmum, na hii yahmum, dhilli min yahmum, walyahmum, hii yahmum, dukhanun aswadun qatim, ni moshi mweusi, tena ni choking, unakereketa. Moshi mweusi ndo umeambiwa uende kivulini hapo na unakereketa. Fakaifa yasihu an yusamma ma hum fihi dhillan. Wanawachuoni wataalamu wa tafsiri wanasema itafananaje sehemu hii wanayokwenda kuwekwa iitwe kivuli wakati kila kitu ni moto? Illa ala tariqi tahakumi wal istihza, kufanana kwake imetumiwa lugha hii kwa njia ya kuwabeza na kuwafanyia istihzai, kama wao walivyozibeza aya za Mola wao na wakazifanyia istihzai. Faljazau bilmithli, wanalipwa kama walivyokopesha. Kama tadinu tudanu, fanya dharau yako, tumia ujana wako, tumia madaraka yako, tumia pesa zako kwenye kumwasi Allah. We usifate chochote katika habari ya dini, lakini hivyo hivyo unavyoishi ndo utakuja kulipwa hivyo hivyo huko unakokwenda mbele ya safari. We nani? Kwani umekuja mwenyewe hapa? Umejileta? Si umeletwa? Kwa nini usiheshimu taratibu za aliyekuleta? Kwa hiyo haifanani mahala hapo kuitwa kivulini, isipokuwa kufanana yake ni kwa sababu ya dharau na istihzai. Kama wewe ulivyofanya dharau, istihzai, kejeli, ndo unalipwa hivyo. Thumma zada taala, alafu akazidisha Allah mtukufu fi wasfi jahannam, katika kuusifia moto wa jahannam, wa ahwaliha, na kusifia matisho yake yaliyomo kwenye moto. Faqala, akasema innaha tarmi bishararin, moto huo unatupa macheche. Naita wengine cheche, wengine naita chechea. Yani hata kama moto tu wa jikoni wa kawaida, ukitupa kijiwe hivi basi unaona cheche zinatoka. Kwa hiyo na moto wa jahannam nao hivyo hivyo, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghaiz. Kila watu wakitupwa umo motoni, moto ndo unazidi kusikika, unanguruma zaidi, ule mvumo wake unaongezeka. Ikiingizwa nishati zaidi, na haingizwi mmoja mmoja, ni makundi ya watu, mamilioni kwa mamilioni. Kwa hiyo idha ulqu fiha, wakitupwa watu umo motoni, samiu laha, panasikikwa kwenye moto huo shahiqan, ule mgurumo wake unazidi, kama unavyopiga presha kwenye stova hivi. Kila ukipiga presha nyingi ndo linazidi kufoka. Kwa hiyo na moto wa jahannam kila ikiingizwa nishati, sauti yake ya kunguruma inazidi. Wa hiya tafur, halafu unazidi kuchomoza kwa juu, unafura, unafoka. Kama ulikuwa uko chini unazidi kuja juu, maana ndo nishati imeongezeka. Takadu tamayazu min alghaiz, unakaribia mle ulimowekwa uonekane umetoka kwa juu, kwa sababu ya ukali wake. Unazidi ukali kadiri watu wakiongezwa. Takadu tamayazu min alghaiz kullama ulqiya fiha faujun, kila likiingizwa kundi moja la watu, saalahum khazanatuha, wale wafanyakazi wa motoni wanawauliza wanaotiwa motoni, wanadamu waliopewa akili yao timamu. Maana mwenda wazimu haingizwi motoni. Yule aliyezaliwa na ugonjwa wa akili Yeye sio mukallaf. Lakini wewe ulioumbwa na akili yako, ukaenda chuo, ukapata elimu, halafu ukajifanya mstaarabu, wewe ndio utakayehojiwa mambo mengi. Sasa mpaka motoni, wale wafanyakazi wa motoni watakuuliza, alam yatikum nadhirun, nyi mbona mmekuja huku kwa wingi? Huko duniani taarifa za huku hamjapewa, hajakujieni muonyaji? Qalu, watasema watu wa motoni, bala, kaja muonyaji, au wamekuja waonyaji. Fakadhabna, lakini tulikadhibisha walioyasema. Waqulna, na sisi tulisema, ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu wa wazi. Nyie watu wa dini bwana noma, nyie mmeishiwa. Sasa watu wasiokuwa wa dini ndo wastaarabu. Sasa ule ustaarabu wake ule ndo anaenda kuyakuta yale ambayo kayachuma hapa duniani. Anaulizwa, haukuja ujumbe wa taarifa za huku? Ulikuja, wajumbe walitufikishia, lakini kila waliposema sisi tulikuwa tunawaambia waongo. Tunasema hayo maneno mnaosema hayatoki kwa Mungu. Mungu ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu, hahusiki na mambo yetu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu mkubwa tu, mmeishiwa. Waqalu, na watasema watu hawa wa motoni, lau kunna nasma'u au naqilu, lau ingelikuwa tunayasikiliza yale tuliyoambiwa au tungeyazingatia tukayaweka akilini, ma kunna fi ashabi sair, sie si kuwa watu wa motoni hasa. Maana kaishi mahala kuna dini, kawaona watu waliokuwa wana maadili ya dini, yeye akaona hawa wameishiwa, hawa wamepotoka. Siku hiyo ndo anakuja kujua, la, nimepoteza. Lau kunna nasma'u, kama yale yaliyosemwa tungeyasikiliza, au naqil, au tungeyazingatia akilini. Sasa hivi anaambiwa mtu au ataweka kanda au kwa bahati mbaya asikie, ana disregard, yanaingia sikio la kulia anatoka kushoto, hazingatii kitu, anaona huu puuzi. Siku hiyo ndo anakuja kukumbuka, ningezingatia kile nilichokuwa nakisikia nikakiweka akilini, ma kunna fi ashabi sair, mimi si wa kuwa mtu wa motoni. Lakini ndo kishakuwa mtu wa motoni hapo. Fa'tarafu bidhambihim, watakwenda kukiri motoni makosa yao walioyafanya duniani. Fasuhuqan li ashabi sair, wako mbali sana na radhi ya Allah watu wa motoni. Kukumbuka kwao kule hakuna faida yoyote. Walitakiwa wakumbuke hapa, wajirekebishe mapema, wakiondoka wameshapatana na Mola wao. Lakini hapa mtu haelewi jambo, hasikii jambo, hajirekebishi mpaka muda unaisha, anaondoka mbaya, hajafanya katika yale yaliyokusudiwa. Kwa hiyo hii ndo taarifa. Kama kuna lugha za kukera, basi wataambiwa watu mahala muwafaka, kama wao walivyokera, na wao wataenda kusemeshwa kwa lugha za kukera vile vile. Nendeni kivulini, kina matawi matatu kivuli, lakini kivuli hicho hakina nafuu yoyote, wala hakimsaidii mtu kutokana na ukali wa moto. Qala Ibn Kathir, amesema mwanachuoni Ibn Kathir, yatatairu sharar, cheche zitakuwa zinaruka humo kwenye moto, min lahbiha, kutokana na muwako wa moto, jinsi inavyoingizwa nishati zaidi. Kalhusuni, cheche moja ni kama kasri la mtu mwenye maisha hapa duniani. Kasri yani ni palace, jumba kubwa, sio kibanda kama vibanda vyetu vya daraja bovu. Kasri kama jumba la fahari linatoka mle motoni linapanda juu, ni cheche tu ya moto wa Jahannam. Kaannahu jimalatun sufrun, alafu Allah akaweka na wasifu wa hiyo cheche. Kaannahu jimalatun sufrun, utadhania ni ngamia wa rangi ya manjano wanatoka mle kwenye moto wanapaa juu. Ngamia si unamuona umbo lake, ana miguu mirefu, shingo ndefu, ana nundu, Yaani lo cheche likitoka unasema shepu yake ndo iko kama hivyo. Kwa ukubwa imefananishwa na kasri, mtu anajua makasri, majumba makubwa. Na kwa shepu imefananishwa na kama ngamia, na kwa rangi ikafananishwa na rangi ya manjano. Ndo rangi ya cheche inayotoka kwenye moto inakuwa ni ya manjano. Yani kaanna sharara jahannam, cheche za moto wa jahannam ziko kama kaanna sharara jahannam almutatayir minha, zile cheche za moto wa jahannam zinazotoka mle kwenye moto, kaannaha alibil, utasema ni ngamia, asufri, mwenye rangi ya manjano, fi launiha, kwa rangi yake. Kwa hiyo rangi yake ya manjano, shepu yake haisimliki, iko kama ngamia ngamia, alafu ukubwa wake ni kama kasri. Wa surati harakatiha, na imesemwa hivyo kwa sababu inatoka kwa spidi. Cheche huwa haitoki taratibu, inatoka kwa spidi kwenye moto, inapaa juu. Qala Razi, amesema mwanawachuoni mwingine Fakhru Razi, shabaha taala sharara, amezishabihisha Allah hizi cheche za motoni, fil azami, kwa ukubwa wake, kalqasri, ni kama jengo la kifahari, kama kasri, kwa ukubwa wake ni kama kasri. Wa fil launi, akaifananisha cheche hiyo kwenye rangi yake ni ya manjano, sufur. Walkathrati, na wingi wa hizo cheche, wa surati, na ule spidi inayotoka, surati harakati, jinsi inavyotoka kwa spidi, ameifananisha biljimalati sufur, rangi, spidi na wingi, utafikiri kuna mangamia mle motoni yanapaa juu kwa spidi ya rangi ya manjano. Wa hadha tashbihi min rawai suwari at-tashbihiyya, ufananishaji huu ni ufananishaji uliokuwa wa kustaajabisha mno, yani very wonderful jinsi Allah alivyopiga mfano. Lianna sharara, kwa sababu chechea za moto, idha kanat mithlu qasri dhakhmi, zitakapokuwa chechea zenyewe ni kama mfano wa palace, jumba kubwa la wenye dunia, cheche tu kama jumba la ghorofa au kama palace, kama ngome fulani hivi, kama cheche ina ukubwa huo, fakaifa takunu halu tilka naru almultahiba, huo moto wenyewe unotoa chechea kama hizo ukoje ukubwa wake au ukubwa wa eneo lake? Kama cheche, kama ikulu inatoka mle kwenye moto, huo moto wenyewe ni mwingi kiasi gani? Ndo maana yake. Kwa hiyo kile kinachopigiwa mfano kikupe na wewe uwezo au nafasi ya kufanya imagination. Huo moto ni mkubwa. Allahu min nari jahannama, Allah atuokoe sisi kutokana na moto wa jahannam, bifadlihi wa rahmatihi, kwa fadhila zake na rehema zake. Alafu na hapo Allah akasimlia aliyosimlia kuhusu adhabu za watakaokosea, wanaondoka duniani wakiwa wamekosea, hiyo ndo adhabu yao. Akafunga na maelezo hayo kwa kusema wailun yaumaidhin lilmukadhibin, kama yote haya hamuyafahamu, ole wao siku hiyo wale wanaoyakadhibisha haya. Wenye akili watatanabahi, wajirekebishe mapema, watafute uwezekano wa kuondoka hapa vizuri, wakaenda akhera wamepatana na Mola wao. Watakaopuuza haya mpaka wakaondoka hapa na makosa yao, ole wao siku hiyo, itakuwa hawakuwa na tija, hawakuwa na faida. Akili walizopewa, elimu walizosoma, zote hazina maana, hazikuwasaidia. Wailun yaumaidhin lilmukadhibina, yani halakun wa damarun, kuangamia na kuteketea. Lilmukadhibina biayati llahi, kutawathibitikia wale ambao aya za Allah hizi zipo, wao bado wanazikadhibisha, wanazikadhibisha. Hadha yaumu la yantiqun, aya inayofuata. Bado haya ni maneno yatakayosemwa hiyo siku ya Kiyama.
Hadha yaumu la yantiqun, hii ni siku ambayo hapana mwenye access ya kuongea, watu hawasemi kitu. Atakayesema ni yule atakayeulizwa na atatakiwa ajibu kwa mujibu wa alivyoulizwa. Hakuna nafasi ya kuprolong maneno huko, hakuna kwenda kupiga piga mistari. Kila mtu kimya, anasikiliza kesi yake. Upelelezi ushakamilika, kumbukumbu, vielelezo, vidhibiti vipo, kila kitu kiko sawa. Sasa wewe unaongea nini? Hutakiwi useme. Wewe subiri shauri lako limalize, itolewe hukumu. Hadha yaumu la yantiqun, hii ni siku ambayo watu hawataongea. Yani maana yake hadha alyaumu rahib, siku hii inayotisha. Alladhi la yantiqu fihi ulaika almukadhibun, ni siku ambayo hawa waliokadhibisha hawatotakiwa kusema. Yauma nakhtimu ala afwahihim, hii ni siku tutafunga midomo yao. Mdomo ndo kiungo kilichoumbwa cha kusemea, tutafunga midomo yao. Watukallimuna aidihim, tutakapohitaji ushahidi wa jambo itatusemesha mikono yao iliyohusika kushika, kupiga, kuvuta. Mikono ndo itatoa ushahidi yenyewe. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao pia itatoa ushahidi. Bima kanu yaksibun, kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo huyu mwenye hivi viungo aliyafanya duniani. Kwa hiyo uliyofanya kwa mikono yako, mikono itatakiwa itoe statement. Uliofanya kwa miguu yako, safari ulizoenda, miguu itasema. Uliofanya kwa utupu wako, utupu utatakiwa utoe taarifa, utatoa. Mimi nilikuwa napelekwa pelekwa tu hapa na hapa, niliingia na hapa na hapa na hapa. Ngozi iliyoshika, iliyogusa itatoa taarifa. Wewe mdomo wako hautotakiwa useme. Kwa hiyo hadha yaumu la yantiqun, hii ni siku ambao watu wenye makosa hawatoruhusiwa kusema. Wala yu'dhanu lahum, wala hawatoruhusiwa. Fayatadhirun, wajitetee. Mola wangu nilifanya hivi kwa sababu ndo hivyo tena, unajua ilikuwa ujana au jeuri ya kipato na hivi. Kwa hiyo hupewi nafasi ya kujitetea. Shitaka lipo, maelezo ya kosa yapo, vidhibiti vipo, upelelezi ushakamilika, jalada limejaa kumbukumbu. Sasa wewe tena unasema nini? Wewe nyamaza kimya, subiri tu shauri lako lifanyiwe kazi, alafu yatolewe maamuzi. Hadha yaumu la yantiqun, yani hadha alyaumu rahib, siku hii ya kutisha. Alladhi la yantiqu fihi ulaika almukadhibun, ni siku ambayo hawa walioondoka duniani wakiwa wanapinga kila wanachoambiwa hawatotakiwa kusema. Wala yatakallamuna kalaman yanfauhum, wala hawatokuwa na nafasi ya kuongea maneno ambayo kwao yatakuwa na manufaa. Duniani unaweza ukakosea, lakini jinsi ulivyo mstaarabu, bingwa wa kusema, hata wale wanaokuchukua maelezo wakablo wakasema mwachieni bwana. Lakini kule huna ujanja wa kwenda kufanya vitu ukasalimika wakati ushafanya makosa na vielelezo vya makosa vipo. La yatakallamuna kalaman yanfauhum, siku ya Kiyama waliokosea hawatokuwa na nafasi ya kuongea maneno yatakayokuwa na manufaa nao, maneno yatakayowasaidia. Fahum fi dhalika alyawmi kharasun bukmun, siku hiyo watakuwa ni mabubu, ndimi zao hazifanyi kazi, hawawezi kuongea. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatoruhusiwa kujitetea. Wala yu'dhanu lahum, wala hawatoruhusiwa fayatadhirun, wakapewa nafasi basi jiteteeni, hakuna hiyo kitu. Wala yuqbalu lahum udhrun, hapatokubaliwa kutoka kwao udhuru wowote. Wala hujjatun, wala hawatakiwi kutengeneza hoja za kujitetea. Fima atau bihi, kwenye yale makosa yao waliokwenda nayo mbele ya Allah, na rekodi za makosa yao zipo. Min alqabaihi waljaraim, rekodi zao zilizokwenda kwa Allah zinazoonyesha maovu yao na makosa yao zipo.
Kwa hiyo zile zinatosha kwa sababu hawakusingiziwa. Bal la yu'dhanu lahum fi an ya'tadhiru, lakini watu hawa hawatoruhusiwa hata huko kujitetea, hapatakiwi itidhari ya aina yoyote. Li'annahu la tusma'u minhum tilka alhujaj wal a'dhari, kwa sababu hata kama wangekuwa wana uwezo wa kusema, hapasikilizwi kutoka kwao hoja zao wala nyudhuru au dharura zao hazisikilizwi. Kila walichofanya, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, kila walichokifanya duniani wewe unafanya kinaandikwa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kiwe kidogo kikubwa kimeandikwa. Sasa tena kuna kitu gani cha kwenda kutakiwa wewe useme, na mambo yako yote yako recorded. Hata ikitakiwa na picha video itatolewa video. Huyu si ndo wewe? Hapa ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo kumbukumbu zipo za kutosha zinazohusiana na mambo yako, hizo ndo zitatumika kuendeshwa mashtaka mpaka kesi yako inakamilika na panatolewa hukumu. Wala tukubalu, wala haikubaliwi dharura ya mtu yoyote, ka kaulihi taala, kama alivyosema Allah kwenye kauli yake kwenye aya nyingine, yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, hiyo ni siku ambayo watu waliodhulumu nafsi zao hata wakatoa dharura zao hazikubaliwi. Yauma la yanfa'u ni siku ambayo haimnufaishi au haitowanufaisha dhalimina, madhalimu, maadhiratuhum, dharura zao au nyudhuru zao watakazotoa hazizingatiwi. Wala hum yusta'tabun, wala hawatopewa nafasi ya kuambiwa basi tubieni. Kutubia uliambiwa utubu hapa na hukutaka kufanya hivyo. Fursa ya toba ipo hapa duniani, hata ukikosea vipi duniani ukitubu Allah anakubali. Maana amesema Allah, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda waja wake wanaokosea alafu wakajirudi wakakiri makosa wakatubu kwa muumba wao wakaomba msamaha. Na Allah anawapenda watu wanaopenda kujiweka katika usafi, yani usafi wenyewe wa kitabia, uishi bila ya kufanya makosa. Usafi wa mwili na mahala unapoishi sawa, lakini usafi hasa ni kuwa wewe uko neat kwenye tabia yako. Allah anawapenda watu ambao wanajitahidi kuavoid makosa. Kwa hiyo tubu basi kama ulikosea, usiishi hivyo hivyo kishujaa mpaka mauti yakakufika ukaondoka vibaya. Tubia, jirekebishe. Hichi ndo Allah kitu anapenda. Lakini unafanya makosa mpaka mauti yanakufika kwenye makosa yako, unaenda kwa Mola wako umekosea, au uko mbele hupewi tena nafasi ya kuomba msamaha wala toba. Nafasi umepewa hapa, usiponufaika nayo, ukikataa kuitumia, hiyo inakuwa ni shauri yako mwenyewe. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Na hizi ni aya zinawanufaisha wenye akili, lakini wasiponufaika nazo, adhabu kali siku hiyo kwa wale watakaozikadhibisha. Hadha yaumul fasli. Tunafungia darsa yetu ya leo kwa aya hizi. Hadha yaumul fasli, haya yote yaliyosimuliwa hapa yanajiri kwenye hiyo siku ya hukumu. Kwa hiyo Allah anasema hadha yaumul fasli, leo hii ni siku ya hukumu. Wanapambanuliwa watu waliopatia na waliokosea, na kila kundi katika haya linaenda mahala pake stahili, peponi au motoni. Hadha yaumul fasli, hii leo ni siku ya upambanuzi, siku ya hukumu. Jamaanakum wal awwalin, leo hapa hakuna aliyemiss. Nyote niliyokuumbeni nikakupelekeni duniani, nimekukusanyeni pamoja leo. Kwa hiyo kuanzia baba yetu Adam, watoto wake aliozaa, wajukuu, virembwe, vinying'inya, mpaka wa mwisho watakaoondoka duniani hapa baada ya kuondoka sisi. Maana sisi ndo tunaaga hivi, hatujui tena miaka mingapi hapo mbele ipo kabla ya kiyama. Lakini wa mwanzo mpaka wa mwisho wanaamshwa wote siku moja, wanakusanywa kwenye uwanja mmoja ardhi hii, panafanyika maamuzi ya jinsi walivyoishi kwenye maisha yao. Hadha yaumul fasli, hii leo ni siku ya hukumu. Jamaanakum wal awwalin, nimekukusanyeni nyinyi na waliokuja kabla yenu, wa mwanzo wote wako hapa. Falam nughadir minhum ahada, Allah anasema anawakusanya wote, hapotei hata mmoja. Wote alioumba wote watakuwepo siku hiyo. Haijalishi kafa vipi, hakupatikana maiti yake, hakuwahi kuzikwa, madam kaumbwa kaja hapa duniani, siku hiyo anakuwepo wote. Yani yuqalu lahum, wataambiwa watu siku hiyo, hadha yaumul fasli baina alkhalaiq, leo hii ndo ile siku mloambiwa, siku ya hukumu baina ya viumbe wa Allah. Kuna siku mtajumuishwa pamoja, yasomwe mashtaka yenu, alafu mpewe maamuzi. Ndo leo. Hadha yaumul fasli baina alkhalaiq, hii ndo ile siku ya kuhukumu baina ya watu viumbe wa Allah. Alladhi, hii ni siku ambayo yafsilu Allahu fihi bihukmihi aladil, Allah atapambanua kwa hukumu yake ya uadilifu baina suadai wal ashqiyai, baina ya watu wema na waovu, waliopatia na waliokosea. Leo ndo wanajulikanwa, ile siku ndo leo, wakulia na wakushoto leo ndo wanajulikanwa. Jamaanakum, nimekukusanyeni nyote leo hapa. Jamaanakum fihi, nimekukusanyeni nyote kwenye siku hii. Maa man taqaddamakum, nyinyi pamoja na wale waliokuja kabla yenu. Minal umami, katika umma za mwanzo tangu ulipoanza ulimwengu wa wanadamu. Nimekukusanyeni hapa pamoja, linahkuma bainakum jamia, ili maamuzi yenu, hukumu zenu zisomwe pamoja. Hapo ndo watu wanamechishwa kama tulivyosoma kwenye suratu Zilzala, yaumaidhin yasduru nasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa kwa mujibu wa vikundi vyenye sifa zinazofanana. Wezi tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Madamu umeondoka duniani, sifa yako kuu ni mwizi, pamoja na makosa mengine, lakini kuna jambo moja ndo limebeba sifa, huyu mwizi. Kwa hiyo wezi wanakuwa pamoja, viongozi madhalim wanakuwa pamoja, wauaji wanakuwa pamoja, wa mwanzo na wa mwisho wanakuwa wanaoanishwa. Kwa hiyo anawakusanya wote, alafu wenye kesi zinazofanana, preliminary inquiry, wanasomewa mashtaka yao pamoja, alafu yanatolewa maamuzi. Hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin, yani yuqalu lahum, wataambiwa watu siku hiyo, hadha yaumul fasli baina alkhalaiq, hii leo ni siku ya kutoa maamuzi au kuwapambanua baina ya viumbe. Alladhi, ni siku ambayo yafsilu Allahu fihi bihukmihi aladil, Allah atapambanua kwa hukumu yake ya uadilifu, baina suadai wal ashqiyai, baina ya watu wema waliofanya vizuri na watu waliofanya vibaya waovu. Jamaanakum fihi, nimekukusanyeni nyote kwenye siku hii, maa man taqaddamakum, pamoja na wale waliokutangulieni kuja mwanzo duniani, minal umami, katika umma zilizokuja katika ardhi hii, linahkuma bainakum jamia, nimekukusanyeni pamoja ili nikuhukumuni nyote. Sasa wa peponi atakwenda zake peponi kuanzia leo, na wa motoni anaenda zake motoni. Fa in kana lakum kaidun fakidun, yani hiyo ni lugha ya ubabe. Mbabe ndo wa siku hiyo ndo anaongea. Fa in kana lakum kaidun fakiduni. Duniani si watu hukamatwa alafu ukasikia wametoroka jela, wamepiga walinzi au wajanja wamefuta kesi. Yani kesi ina kidhibiti kamili, lakini ukasikia imefutwa mahakamani. Watu wana mambo duniani. Sasa Allah siku hiyo atatoa maelezo haya. Fa in kana lakum kaidun, kama kuna triki yoyote mnaweza mkanifanyia leo, fakiduni, fanyeni ili msevu. Kama kuna chochote mnaweza mkafanya kwangu ili msalimike, Do it, fanyeni. Kuna mwenye ubavu siku hiyo unafikiri? Hadha yaumul fasli, hii ni siku ya hukumu. Jamaanakum wal awwalin, nimekukusanyeni nyote nyinyi mliokuwepo mwisho na wa mwanzo wenu, nikuhukumuni pamoja. Fa in kana lakum kaidun, kama kuna njama yoyote, triki yoyote, kitimbi chochote cha kunifanyia ili msevu, fakiduni, nifanyieni. Yani fa in kana lakum hila, kama mna hila yoyote, ujanja wowote, fil khalasi min aladhabi, utakaokusaidieni kusalimika na adhabu zangu, fahtalu, nifanyieni hizo hila zenu. Yani hapa unaweza ukatumia wanasheria, ukatoa pesa zako zikakusaidia, wanasema money speaks. Sasa huko utatumia triki gani usalimike na maamuzi ya mfalme wa siku hiyo, ambaye yeye ndo mwenyewe ndo jaji, anatoa tangazo hadharani, fa in kana lakum kaidun fakidun, kama kuna hila yoyote, ujanja ujanja wowote mtu anamiliki hapa wa kufanya akasalimika, please do it, fanyeni. Wanqidhu anfusakum min batshi llahi, ili musalimishe nafsi zenu na adhabu ya Allah. Fanyeni mnachoweza kufanya mbele yangu ili musalimishe nafsi zenu kutokana na adhabu ya Allah. Wantiqamihi, na ile ahadi yake ya kulipiza kisasi. Mume muudhi atakulipeni leo maudhi yenu. Kama kuna ujanja wote wa kufanya mkasalimika, fanyeni huo ujanja. In qadartum, kama mtaweza fanyeni. Hakuna mwenye uwezo siku hiyo. Allah anasema anawafufua watu wakiwa na nyoyo hewa, wa afidatuhum hawaun, nyoyo hewa. Hapa duniani kuna watu wanaishi kwenye nchi za baridi, wanaenda watu pwani kuvua kwa mguu masafa marefu, au wanapanda gari, vigari vyao vinapita juu ya barafu. Wakifika eneo hapa tuvue, wanakata barafu kwa vifaa maalum, wapate tobo pale ndio wapitishe zana zao za kuvulia. Baridi kali, lakini Allah kawapa uwezo wa kubuni, sijui wanabuni heaters, wanabuni hichi, kuweza kumudu kuishi kwenye mazingira. Wengine wanaishi kwenye nchi za joto, lakini binadamu wamepewa hila ya kutengeneza vitu, ACs kwenye gari, kwenye nyumba, madukani, barabarani, vinatengenezwa vitu vya kupunguza joto, kucool temperature. Sasa huko kama wanaambiwa watu kama mna ujanja fanyeni. Hakuna anayekwenda kule na ujanja wake wa kiufundi wala taaluma ya sayansi au fizikia wala nini. Hata hizo malighafi utazipata wapi kule? Sasa sema nitengeneze kitu angalau hapa ninapokaa mie motoni nipunguze kidogo ukali wa moto. Huna ujanja huo. Sasa ambia kama mnaweza fanyeni, na hakuna anayeweza. Wa hadha ta'jizun lahum wa tawbikhun. Lugha hii aliyoitumia Allah ni kuwaonyesha huko watakwenda hawana uwezo wowote, watakuwa ni watu wa kushindwa. Na hii ni lugha ya kuwadhalilisha, kuwabeza, kama wao walivyopuuza, na wao wanaonyesha upuuzi wao. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itathibiti kwa wale ambao taarifa zote hizi watu zishawafika, lakini bado wanakadhibisha tu, hawaamini. Ma yatihi min dhikri min rabbihim muhdathin illa istamauhu wa hum yalabun, hauwafiki ipo ukumbusho kutoka kwa Mola wao, wanasomewa ukawa wakausikiliza, alafu wakaendelea kucheza kama kawaida, kama hawajaambiwa kitu. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimebezi katika mambo ya lahu tu, enjoyment. Wasarru najwa alladhina zalamu, na wale wanaodhulumu nafsi zao wakikaa faragha wenyewe kwa wenyewe, wa wananong'ona, wanaongea chemba, wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu anajiita mtume ni mtu kama nyinyi bwana, anasema yote si kweli, haya anaokatazeni yeye mwenyewe anafanya. Binadamu gani asofanya hivyo?
Huyu mtu kama nyinyi bwana, yeye ana akili na sisi tuna akili, achaneni naye. Wanasema dhidi ya yule anayewakumbusha, hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mtu kama nyinyi. Afatuna sihra wa antum tubsirun, nyinyi mnazugwa na huku mnaona, achaneni naye. Kwa hiyo ndo yapo yanasemwa, lakini mtu anakuwa na maamuzi yake, anasema achana nayo, hamna ukweli wowote, anaishi anavyotaka mpaka siku zinakwisha. Sasa Allah ndo kakemea hivi. Tumeambiwa kuna maneno haya yamekaririwa mara 10 kwenye sura hii yenye aya 50. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, panatoka passage ya maneno inafungiwa na kipande hicho, wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Kwa hiyo wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale ambao wanakadhibisha. Halakun yaumaidhin, kuangamia siku hiyo, lilmukadhibina biyaumiddin, kutathibiti kwa wale wanaoikataa siku ya malipo. Kwa hiyo hawajiandai na hiyo siku. Taarifa wanayo, inakaririwa, wanasomewa, lakini bado hawataki kufanya maandalizi na hiyo siku. Wanakwenda kule wamekosea, cha kurekebisha makosa yao hakipo. Wanaambiwa basi jiteteeni, au kama kuna triki ya kufanya mkasalimika fanyeni, ni ndo nipo mimi. Hawana uwezo wa kufanya hivyo. Kitachoishia hapo ni kuangamia tu. Wa baada an dhakara ahwala al-ashqiya al-mujrimin, baada ya Allah kututajia habari za waovu waliofanya makosa, aqabahu bidhikri ahwali as-suadai al-muttaqin. Aya zinazofuata Allah ameelezea hali za watu wema wacha Mungu. Hizo inshallah tutasoma katika darsa ijayo. Kwa leo tunaishia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun. Wanaambiwa watu siku ya Kiyama kwenye mawqiful Qiyama. Haya hapa ondokeni, yani ndio ishahukumiwa hapo, ishasomwa judgment. Ondokeni hapa, nendeni kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Mliambiwa mkimisbehave mtaingia motoni na mkakataa, hakuna moto. Sasa nendeni mkauone ule moto mlopinga mkasema haupo. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, nendeni kwenye kile ambacho mlikuwa muda wote duniani mlikuwa mnakataa kuwa hakipo, leo mkaone. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'abin, nendeni kwenye kivuli ambacho kina matawi matatu. La dhalilin, lakini kivuli hicho hakina nafuu. Wala yughni min allahabi, wala hakimsaidii mtu kutokana na muwako wa moto. Yuko kivulini lakini ataungua. Innaha tarmi bishararin kalqasri, kivuli hicho kinatoa macheche, cheche moja kama kasri. Kasri ni majumba makubwa makubwa hayo, mapalace, maikulu, mangome, manini. Kaannahu jimalatun sufrun, macheche yanayotoka humo ni kama mangamia ya rangi ya manjano, mengi yanatoka kwa spidi, yanaruka juu. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo kwa wale wanaokadhibisha habari za akhira, hawataki kujiandaa. Hadha yaumu la yantiqun, hii ni siku ambayo hawataongea, hatotakiwa mtu kusema. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatoruhusiwa kujitetea. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itathibiti kwa wale wanaokadhibisha ukweli wa taarifa hizi. Hadha yaumul fasli, wataambiwa siku ya Kiyama, leo ndo ile siku ya hukumu baina ya viumbe. Jamaanakum wal awwalin, nimekukusanyeni nyote wa mwisho na wale wa mwanzo wenu waliotangulia kuja duniani kabla yenu, wote mko hapa leo. Fa in kana lakum kaidun, sasa kama kuna kitimbi, hituko, njama mnaweza mkafanya, jipangeni. Fakiduni, nifanyieni. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itathibiti kwa wale wanaokadhibisha. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali moja ni A na B.
Naam.
Swala la kwanza mtoto A ni kwamba nauliza hii siku ya hukumu ambapo tutahukumiwa binadamu, na siku hii ndio ambapo kwamba tutahukumiwa na majini au majini na siku yao ambapo tutahukumiwa.
Naam. Wote binadamu na majini ndo wanaitwa thakalaini, wameletwa katika ardhi hii kwa ajili ya mtihani. Wanapatia na wanakosea, wanapata thawabu na dhambi. Wote tunakusanywa siku moja, uwanja mmoja. Lakini Allah mwenyewe anajiita sariul hisab hapa, kwa sababu sisi ndo wanadamu, tunasemeshana sisi wanadamu, lakini na kwa majini pia wako wema na waovu, na wao wanapeana mawaidha kama hivi, lakini tutakuwa tumekusanywa pamoja wanadamu na majini. Sio kwamba kuna uwanja mwingine wa majini na wengine wa wanadamu, hapana. Na peponi na motoni wanaenda wote watakaokuwa wema na waovu, majini na wanadamu. Naam.
Nyingine katika hii siku ya hukumu kwamba tunaona kwamba binadamu akaja kwa makundi kwa makundi, kwamba hapo wezi, hawa wanaitwa majambazi zamani. Sasa na katika Qur'an Mwenyezi Mungu akataja aina mbalimbali za moto na pepo. Je, kila mtu atakuwa na kodi yake ambapo kwamba ataingia hapo au?
Moto una main gates 7, 7 main gates. Yani ile eneo la moto lina mageti makuu 7 ya kuingilia kwenye eneo la moto. Amesema hivyo Allah kwenye sura ya 15, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Moto una milango mikuu 7, kila mlango kuna watu wenye sifa maalum ndo wanapaswa wapite hapo geti hilo. Lakini pia kuna watu wana qualification ya kupitishwa geti lolote kwa sababu ya mchanganyiko wa makosa yao. Moto una main gates 8. Na pepo, yani pepo ina mageti 8. Na kila geti linapita watu wenye sifa maalum. Lakini pia peponi kuna watu wana access, wana free ticket, wanapita geti lolote kwa mali zao. Yaani wewe geti lolote ukipita kwako unafika. Lakini sasa kwa sababu ya nidhamu tu, watu aina fulani wapitishwe hapa, watu aina fulani wapitishwe hapa. Lakini kuna watu wanaweza wakapita geti lolote huku peponi na motoni pia. Maana kuna watu wana mchanganyiko wa makosa yao hata ukiagredify huwezi kufanya hivyo. Yaani huyu anaweza akapitishwa popote, alimradi anafika kunakohusika. Anapaswa akakae sehemu fulani, selo fulani, lakini kwa hapa kwa huyu apite geti fulani. Lakini kuna wengine geti lolote wanapita. Na upande wa wema ndo hivyo hivyo. Wako watu wanafanya khairati nyingi, kufunga wanafunga sana, sadaka wanatoa sana, wana msaada mkubwa kwa watu, wanasali kwa ajili ya Allah faradhi na sunna. Yani wamejipamba kwa sifa nzuri mpaka geti lolote anaweza akapita. Na maisha yake yote kaishi hivyo, mtu wa kheri. Na mwingine maisha yake yote kaishi mtu wa shari mpaka anakufa. Siku anakufa watu wanasema alhamdulillah, Mungu katusaidia limeondoka. Ile alhamdulillah inatumika huku na huku. Alhamdulillah kaondoka mtu mwema, watu watasema alhamdulillah. Na akiondoka mbaya hivyo hivyo watu wanashukuru alhamdulillah. Umeifahamu kidogo hiyo jawabu eh?
Sheikh, salamu alaikum.
Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nauliza suala la majini hapa sisi hatuwaoni. Je, kesho mbele ya hukumu na wao tutawaona hivi hivi?
Hatuwaoni. Sisi tutakuwa kama sisi na wao watakuwa kama wao. Wao wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Hata huko peponi, sisi tunaingia peponi pamoja, lakini pepo ni pana.
Hatuonani, wewe na wake zako na familia zako kwa raha zako, huna bughdha. Na wao ni hivyo hivyo, watalipwa, hamna bughdha. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hii swali langu mwalimu, hawa shetani na majini ni aina moja ya kiumbe au viumbe viwili tofauti?
Hakuna kiumbe shetani aliyemuumba Allah.
Kuna kiumbe shetani.
Kiumbe ni binadamu, jini, wanyama, wadudu, samaki, ndege.
Hii shetani tunaishikana.
Hili neno shaitani ni kiumbe muovu yoyote yule, hata mnyama anakuwa shaitani, binadamu pia shaitani. Tumesoma kwenye sura ya 6 ile, Suratul An'am, shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura.
Ndio.
Mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini hawa wanasaidiana. Hapa majini hatuwaone, lakini kuna watu wanadili nao, wana biashara zao wanafanya pamoja, wanawaita, wanawatuma. Kwa hiyo mtu anatumwa na jini na jini anatumwa na mtu. Wewe humuoni, lakini kuna watu wanaonana tu kama kawaida, wanapiga dili zao kama kawaida.
Sawa, ili swali mwalimu nimelikokotoa kwenye swala la mama la kwamba hawa watu wanaochagawa, binadamu wanachagawa. Wengine utasikia ana shetani mzuri, hamtesi, anamuonesha pesa na hivi. Lakini wengine shetani wake huyo bwana kipata.
Mkorofi.
Sasa ndio niliko likokotoa ili swala la namba moja.
Sasa shetani ni kiumbe mbaya.
Ndio.
Hata nyoka anaweza akaitwa shetani. Mfahamiana? Na tumeruhusiwa kumuua popote unapomkuta. Ana urafiki na mtu yule.
Kwa ile kusema na shetani nzuri ni lugha.
Hakuna shetani mzuri. Akishaitwa shetani si mzuri hata kidogo.
Ndio.
Maana yake shetani ndio huyo ana shetani mzuri, anamuamrisha kusali, anamuamrisha aache machafu. Sawa? Lakini huyo anayeamrishwa sasa anakuwa anamwabudu huyu na huyu ndo anavyotaka aabudiwe.
Ndio.
Ile swala yake anayosali haisali kwa ajili ya Allah kwamba ndo ninatekeleza faradhi. Anasali kwamba shetani wake asiposali atamwadhibu. Anafunga kwa sababu ndo matakwa ya shetani wake. Sasa shetani hawi mzuri, hakuna shetani mzuri. Hataki kuamrisha mema, anakuamrisha kwa hasara. Hayo mema huyafanyi kwa ajili ya Allah, unayafanya kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa.
Naam Sheikh.
Maana niko kwenye kule suala la shetani hilo,
Naam.
niko kwenye suala hilo la shetani hilo.
La shetani, haya niulize. Lakini mimi siwajui mashetani.
Ndio hivyo hivyo. Kule kwetu kule iko sehemu moja inaitwa Mitamani. Pale pana Waarabu na yuko Mwarabu mmoja shakufa, lakini akiitwa Hamisi Baruku. Huyu alikwenda kuhamia kisiwani, iko sehemu moja inaitwa kisiwani, sehemu ya mchangani kule. Inasemekana huyu alioa shetani, na hata akifa watu pale Mtamani, basi wale mashetani wale wanawe kuja pale, na
Alipata watoto? Alipata watoto?
alipata watoto wewe, unafahamu?
Na huyo mkewe?
Kwa hadithi inayoipata alipata watoto na akifa wanawe kuja pale, unafahamu? Sasa jawabu yangu iko hapa, kwani ya mashetani unapoa shetani kusema salani huwa kitendo hiki cha ndoa huwa kinaendelea au kipo kama hapo tena, hata ikabidi kuzaa hapo kama shetani kwa shetani.
Shekhe, ni masala ya kilogic. Nitakupa mfano. Hapa Tanzania kuna kabila moja wana mila ya, kuna ndoa inaitwa nyumba ntobu. Mwanamke anaoa, anatoa mahari, anakwenda kuposa binti, anatoa mahari, ng'ombe wengi tu, anapewa binti. Lengo lake apate watoto. Sasa anachokifanya huyu tena, anaoa wengi tu, hawana limit. Anaweza akaoa wanawake 8, 6, 7, kwa sababu ni mpango wa kibiashara wa kumwezesha kimaisha. Huyu mkewe anampa eneo la shamba au kundi la mifugo, Asimamie. Na halafu lengo kuu anataka kizazi, watoto wapatikane, atengeneze familia yake, maana watendaji, manpower iwe kubwa. Anachokifanya huyu mwanamke, kaoa mwanamke mwenziwe, lakini yeye sasa huwa anachukua wanaume kama mtu anavyokuwa na ng'ombe jike. Akishasurufu si unampandishia, unategemea apate kizazi. Kwa hiyo mwanamke huyu anaenda kutafuta wanaume wanakuja kulala na hawa wake zake. Wakishika mimba, yeye ndo analea mimba, anapata watoto, watoto wake yeye. Dume linakuja kukwenchi tu alafu linaondoka. Hasa na majini wanao uwezo huo, wanao uwezo wa kwenda kukamua mbegu ya uzazi ya mwanamme, wakenda wakaipachika kwenye mfuko wa mwanamke. Mwanamke ukakuta hajaingiliwa na mtu, lakini kapata mimba, kazaa mtoto. Umenifahamu eh? Hayo mambo yanafanyika, lakini shetani ndo anabaki shetani tu, hicho kitu sio halali. Na wako wanawake ambao hawaoleki, waume zao wana nguvu, wana wivu majini, lakini ni vitu vinavyofanyika vya kiufundi kama hivyo. Sasa ukisikia mtu kazaa, shetani na jini na binadamu hawawezi kuzaa, asili zao ni tofauti. Umenifahamu? Punda milia na punda wa kawaida ukiwapandishia watazaa, kwa sababu wote punda. Farasi na punda ukiwapandishia wanaweza wakazaa, asili yao inafanana. Lakini farasi na ng'ombe hata ukawapandishia miaka 8 hawazai. Sasa ukisikia farasi kazaa na ng'ombe, ilitumika mbegu ya ng'ombe akapandishwa huyo ng'ombe. Afadhali ile ming'ombe ya porini na ng'ombe wa kawaida ukiwapandishia wanaweza wakazaa, wanafanana. Lakini jini na binadamu hawawezi kuzaa, labda kwa njia hizo za ajabu ajabu. Wallahu aalam.
Maana
Una swala jingine?
na swala moja lakini halihusiani darasa hili.
Haya, niulize.
Ndio swala mama hili. Unajua binadamu yoyote yule ikiwa yuko duniani hakati tamaa, kwa sababu sehemu hata wewe hapo Mwenyezi Mungu akakujalia, pengine uko kondeni huko, wakaja askari siku hiyo wakakuita, twende kondeni bwana, Mheshimiwa Rais anapita, ufahamu
Mm.
ili katia kondeni katika haya bwana mama, mimi naitwa huku kidogo lakini kwa nyumbani
Mm.
tena huko nikirudi kwa sijarudi tena kaza kulala. Lakini kwa bahati nzuri kaambiwa Mheshimiwa imepita, wewe bwana utakuwa kusoma utakuwa jaji wewe.
Mhm.
Haya vizuri sana. Lakini sasa unajua majaji wengi sana aghalabu kule mahakamani huwakuta wanapiga koti zao na tai,
Mm.
sawa,
Mhm.
na katika mavazi mengi sana yamezungumzwa katika suala, katika hili suala liko hili, suala liko hivi, liko hivi. Lakini hebu niambie kwanza, hili vazi la tai, kwa sababu sisikii hili katika somo kutajwa tajwa hili, kwanza ni halali, na halafu inaweza kuvaa tai akaweza kuswali nayo, kwa sababu 100% huwakuta Wakristo sana wanavaa tai hizi kuliko Waislamu.
Mm. Mm. Mm.
100% sasa hata kwenye darasa hapo basi utakuta watu wote mkuti mchukua akavaa koti yake pale, akatoka mkuti akavaa koti na tai kavaa. Hebu niambie swala la tai.
Generally swali lako sina elimu nalo kwa sababu sijui asili ya tai. Mimi naona ni vazi ambalo linavaliwa na wazungu.
Ndio hapo kaja swala.
Wazungu ndo wanavaa, na wanasema watu wa falsafa, annasu ala dini mulukihim, watu siku zote wana tendency ya kufuata mwenendo wa wale waliowatawala, wafalme wao. Mtanzania akisema kenda Ulaya, basi kafika London, kwa sababu tulitawaliwa na Mwingereza. Lakini watu wa Algeria wakenda Ulaya, Wanafikia Paris au Paris kwa sababu walitawaliwa na Mfaransa. Ndugu zetu wa Komoro vile vile Faransa. Watu wa Msumbiji akisema anaenda Ulaya, anaenda zake Portugal kwa sababu walitawaliwa na Mreno. Unafahamu eh? Hasa haya ni mambo ya mila za watu na dasturi zao. Kwa hiyo hapa sisi tulikaa na Waingereza, kwa hiyo tukawa tunachukua zile tamaduni zao. Ili uonekane umestaarabika, basi uwe na mila ya bwana. Na kidini ninavyoona mimi, si dhambi kuvaa, isipokuwa dini imetutahadharisha kufata mila au masala ya ibada za watu wasiokuwa kama sisi. Sisi tunatakiwa tufate yale ambayo dini yetu imependekeza, mtume wetu kapenda, kasisitiza. Tunaambia tuvae kanzu, tuweke ndevu, tupunguze sharubu. Sasa wengine mila yao ni kutoa ndevu wakaacha sharubu kubwa. Sasa hapa ukafanya hivi vitu kama kumpinga mtume, itakuwa unafanya kosa. Lakini tai kama tai ni vazi wanavaa watu fulani, na kama sisi hatukuvaa hiyo tai, basi kwa Ulaya ambako ndo asili ya kuvaa tai, anaweza akavaa na akaswali msikitini. Huwezi kumuita kafiri kwa sababu anavaa tai, ni vazi. Lakini kama kidini yako mavazi dini imeyapa hadhi zaidi, ni vizuri mtu akajipamba na mavazi hayo. Akivaa mavazi mengine hajaambiwa kafanya dhambi. Jambo linalompatisha mtu dhambi linaloenda kinyume na akida na masala ya ibada, sio mambo kama hayo. Kwa hiyo wewe piga tu tai, vaa three piece, haina tatizo.
Kuuliza ukapiga tai, lakini sasa msikitini kwa sababu ataonyeshana.
Nikivaa mie na wewe lazima wataulizana, lakini akija lawyer hapa wala hawaulizani. Akija lawyer hapa pamekimiwa, wanaona swali alhamdulillah, wala hawashangai. Lakini mimi siku mkiniona nimetinga suti hapa na tai, si itakuwa maajabu. Mtacheka nyote sasa. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.